Halo, hamjambo, Bwana Yesu asifiwe. Sahi nimekuja mtandao kuwasalimia. Pia niko na jambo ya kusema kwa watu wa Kristo na watu wote hapa duniani. Nataka niseme hivi. Nataka niwaambie tuokoke jameni. Tuokoke. Unaona dunia vile iko sahi. Kila mahali ni vita. Unasikia tu watu wamepigana, wengine wametungwa visu, wengine anatungwa kisu. Hii dunia sahi sio dunia ya kawaida. Shetani amekasirika. Ndio maana unasikia kila mahali damu imemwagika. Yaani kila mahali accident. Kila mahali accident. Tuokoke jameni. Kama sio wokovu, mambo mingi sana ingetendeka. Lakini kwa sababu sai watu wenye wameokoka ni wachache. Wengine tu wanaenda kanisani kujiburudisha. Hawaendi kanisani kuokoka. Wanaenda kanisani kujiburudisha. Hii sio saa ya kucheza na neno la Mungu. Maisha ya sai, maisha ya leo. Jaribu kuweka Mungu mbele. Jaribu utangulishe Mungu mbele. Yaani kila wakati vita, unasikia tu vita kila mahali. Damu inamwagika. Tuweke Mungu mbele jameni. Tuachane na hii maneno. Hii maneno ya kupigana, maneno ya kufuatana kila mahali. Ati nini imefanyika hapa, nini imefanyika huku. Hiyo tuache na tushike neno la Mungu. Kama sio Mungu, hatuwezi enda mahali. Kama sio Mungu, hatuwezi ishi kwa amani. Lakini kwa sababu Mungu wako, tumwabudu huyu Mungu. Tuachane na watu wa kuabudu sanamu. Tushike hili neno. Tuachane na mambo ya dunia. Mambo ya dunia itakuumiza. Mambo ya dunia itakukataza uende mbinguni. Mambo ya dunia tena itakupatia maisha mabaya. Jameni, tuokoke. Wachana na hii mambo. Siasa haitakusaidia. Unasikia wengine wanapigana huko Jacaranda, huko Nairobi. Wengine wanapigana sijui inaitwa nani hapo hapo Nairobi. Kuna mambo inaendelea. Kuliko muende mpigane mumwage damu, si heri muokoke muingie kwa Yesu na Mungu atawaokoa. Unajua Mungu ako na uwezo wa kuokoa. Kama Mungu ako na uwezo ya kutoa ugonjwa kwa mtu, kwani kama Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba dunia, kwani unadhani Mungu, huyo Mungu hawezi kutoa hiyo ugonjwa yenye uko nayo kwa mwili? Kama aliumba hii dunia tu, hii dunia, hiyo Mungu ambaye tunamwabudu ako na uwezo wa kutoa kila kitu, wa kukuweka huru. Asanteni, mbarikiwe. Thank you so much. Amen.